Zion cha maombi ni kituo na ambacho kinapatikana maeneo ya Seronga karibu na Gwitembe, ambapo moja kwa moja basi tutakuwa unafanya maneno moja kwa moja kutoka maeneo hayo, alafu tutakuwa tunajua ni inakuwaje. Saa moja kwa moja nafikiri guys, kutoka maeneo haya tutakuwa tunaenda kukutana nao, ila kwanza moja kwa moja tutakuwa tunaenda kukutana na moja kati ya kiongozi wao ambaye anawasimamia katika maeneo haya. Hivyo basi tutakuwa tunajua ni jinsi gani na ambavyo tunaweza kuwasaidia vijana hawa. Na kwanza moja kati ya kiongozi wao ndo huyu hapa, sijui simfahamu majina, sema tu kwa muda ambao nitakuwa nao atakuwa anatueleza majina, atakuwa anatuambia anatoka wapi, atakuwa anatuambia kiini chao kuweza kuunda kikundi hichi ni nini, na vile vile ataweza kutupea jina la kikundi. Mac Media Kenya TV tumekwisha kudunda maeneo ya Seronga katika jiji hili la Gwitembe, kituo cha Zion. Yes bro, how are you?
I'm so fine, I'm so good.
Unaitwa nani?
Naitwa Caleb Thomas kutoka Seronga, kituo cha maombi.
Okay. Umetuambia unaitwa Caleb. Caleb, umeweza kunitafuta na nimeweza kuitikia wito. Umeshaisikia channel inaitwa Mac Media Kenya TV?
Leo ndo nimeisikia lakini nimeipata.
Leo ndo umeisikia. Uliweza kujua vipi tunafanya hizi kazi ndio kuweza kututafuta?
Niliona advertisement fulani hivi ikiwa imewekwa kwa online. Sasa nikatafuta ndo nikasema ni afadhali niwajue. Ndo mnisaidie please.
Okay. Vipi una kikundi chako au ni wewe mwenyewe?
Nina kikundi pia nikiwa chini ya mama mmoja anaitwa Mama Priscilla ambaye ndo anatumanage kukuza talanta zetu.
Mna talanta gani? Ni kuimba, ni kucheza, ni kukula pizza? So unajua talanta zipo za aina mingi.
Hamna, sasa hapo kwenye talanta naweza nikakwambia kwanza tuanze na mimi. Mimi ninayo talanta iliyo ndani yangu ya music. Yaani muziki wowote, tuseme kucheza vyombo, kuimba. Lakini sasa tulivyo managiwa hapa, mimi nipo kama sasa mcheza beats wao, wa kuwa train, lakini yupo sasa mama tunayesaidiana kuimba. Tuko na talanta ya kuimba.
Kwa moja kwa moja ujio wako au maneno yako moja kwa moja, mimi katika tafakari zangu na fikra zangu yananiambia kwamba wewe ni trainer wa kwaya au ni trainer wa nyimbo. Zikuwe za kidunia utatrain, zikuwe za church utatrain.
Yaani mi zote naweza nikatrain kwa sababu ina hiyo clue ya nyimbo sasa yote, pia na dance naweza. Ndo hivyo.
Hii kazi Caleb umeianza muda gani mpaka sasa hivi? Manake unavyoongea inaonekana una uzoefu mkubwa sana katika hii kazi.
Nimeanza kucheza vyombo nikiwa darasa la 4. Nimecheza vyombo kufika darasa la 6 ndo nikaja hapa kanisani. Kwaga kwenye kanisa fulani hivi ndo nikatransfer kuja hapa. Sasa kuja hapa nimekuja nimeanza kucheza vyombo. Nimepata na huyu mama kama matron wetu, nikaform group ndo tukaanza kuimba. So nimefanya kama kwa miaka 8 hivi.
So ni hey, kumaanisha umeivana, sivyo?
Nimeiva.
Okay, vipi timu yako iko wapi?
Timu yangu iko huko. Sasa tuko pamoja, tulikuwa kwenye mazoezi pia.
How are you?
Fine.
Mbona unakaa mwoga sana? Au unaogopa kamera?
Hapana.
Okay, nataka uniambie majina yako kamili.
Majina yangu naitwa Priscilla Waheto Dirango.
Oh, jini na sound ya Mlima Kenya.
Ni kweli.
Ah, ni kweli. Kumbe naweza gezi maneno na nipate. Wanangu wa Mac Media Kenya TV, nafikiri kwamba ndo tumeshafika. Watu wenyewe tumeona ndio hawa. Hii ndio timu ya Mr. Caleb. So we kama team Mac Media Kenya TV, Madam Priscilla au Mwalimu Priscilla, kitu tunafanya ni kunurture talent.
Yes.
Sema nurturing talent.
Nurturing talent.
So tunajiita Mac Media Kenya TV kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wale ambao ndio mara yako ya kwanza kuweza kutembelea channel yetu ya Mac Media Kenya TV, kisha kwamba unafika pale una subscribe, una share, una comment na una like. Sawa? Nami mwenyewe anajulikana kama Presenter Rioba Kohe. Umeshaisikia hilo jina?
Sijailisikia.
Alafu huwezi fahamu kana kwamba wewe ni shemeji yangu. Unajua nimeoa kutoka kule?
Sijui.
Muthoni ni jina la wapi?
Ni jina la kwetu.
Sawa sawa. Priscilla, uliweza kujua vipi una talanta ya uimbaji?
Mi nilijipata tu ninaimba. Yaani nilijipata tu ninajipata ninaimba. Alafu sasa nikapatana, nikakuwa tu, yani nilikuwa tu nasikia tu ninaimba.
Tu niko na moyo wa kuimba. Hata ninapoona TV kuna nyimbo zinaimbwa, moyo wangu nataka tu nitazame watu wakiimba. Hapo ndio nilijulia kwamba niko na talanta.
Hapo ndo ulijulia uko na talanta. Unaweza kutuguzia kidogo labda wimbo wote ambao unaujua before tuingie kwa vijana wako waweze kutuonyesha kipi na ambacho wamebeba. Na nyinyi pia ni waimbaji au jina mnalojiita kwa maybe Facebook, kwa mitandao ya kijamii?
Kama mimi langu lenye najiita kwa YouTube, naitwa Priscilla Dirango.
Priscilla Dirango. Oh, sasa Madam Priscilla, labda hichi kikundi chenu mna labda page yenu ambao labda watu wanaweza kufika pale wawasubscribie, wawalikie, washare, wa comment?
Labda wakuje kwa YouTube.
Wakuje kwa YouTube. Ndo nimeuliza sasa, tofauti na page yako, page yenu kama kikundi wana Seronga Ambassadors?
Haipo.
Haipo. Basi nataka next time nikirudi hapa kuja kufanya shooting, mwe mumetengeneza YouTube channel na mko na Facebook account na TikTok, si ndio?
Eh.
Sawa sawa. Poa. Nataka sasa utuguzie wimbo mzuri yenye unajua. Sawa? Naomba tu usogee tu hapa mbele alafu tuguzie huo wimbo.
Kama gani sasa?
Hiyo nyimbo, si umesema una kipaji cha kuimba?
Eh, sasa
Either itakuwa ni ya dunia au itakuwa ni ya church, kwa sababu tuko sehemu takatifu. Naomba tu uguze ya church moja, hata kama ni yako ambayo umerekodi au ushawahi kurekodi nyimbo yoyote?
Eh, nimerekodi.
Nyimbo kama ngapi sasa hivi?
Sasa hivi zenye nimeshoot kwa video ziko nyimbo tano.
Nyimbo tano. Labda uko na jina ya album?
Eh, inaitwa Uko Wapi.
Mko Wapi?
Uko Wapi.
Uko Wapi?
Eh.
Hiyo ndio jina ya album.
Eh.
Na album yako umesema ina nyimbo tano.
Iko na nyimbo tano.
Sawa. Kati ya hizo nyimbo ni gani unakubali sana, ile yenye kipindi ulikuwa unaitunga, yaani ulikuwa unasikia ni kama sasa umeona tu malaika ni kama anashuka?
Kuita baba yangu, uko wapi Mungu? Uko wapi Yesu? Uko wapi Mungu? Ninakuita baba yangu, tuko chini yako, tukikuita ewe Yesu, ukisikia kilio changu, uninyoshe mkono wako. Sisi watumishi wako, sisi kondoo zako, tuko chini yako, tukikuita ewe Bwana. Uko wapi Mungu? Uko wapi Yesu? Uko wapi Mungu? Ninakuita baba yangu.
We. Ananiacha na around 15 years, guys, eh? Around 15 years. Ananiacha na karibia miaka, yani, we, miaka 15 yote, ngoja nijishushe. So guys, MacMedia Kenya TV, nafikiri kwamba tumeweza kusikia kwa upande wa mwalimu, kwa Mr. Caleb hapo. Umesema pia una talanta ya kuimba au vipi?
Ninayo talanta pia, nayo talanta ya kutrain vijana jinsi ya kudance, pia kucheza vyombo naweza.
Wewe nafikiri kwako tutarudi baadaye. Mr. Cameraman, naomba unikatie hiyo, alafu tuende kwa madancers. Una beat?
Beat ipo ya wimbo.
Beat imetulia. Kama ni nyimbo si ipo bado?
Ipo.
Sasa nataka uwekee these good girls here. Bana, mbona huna boys?
Boys wapo sasa.
Unanifanya nakaa very doubtful.
Wako shule.
Oh, wako shule. Poa poa, labda nimeelewa tofauti. Cameraman, ninaomba uonyeshe wale watu, mimi waniambie kwa nini. Nataka ushoot watu, sijui kwa nini wao hawana sauti ya kuimba. Sijui mbona.
Na wanalia, uko wapi? Watumishi wanalia kweli, uko wapi? Wachungaji wanalia kweli, uko wapi? Kwa sababu ya huduma yako, uko wapi? Fanya hima, fanya hima, oh. Ujibu maombi yao Yahweh. Ooh. Ah, ah, ah.
Uko wapi? Uko wapi Yesu? Uko wapi Mungu? Ninakuita Baba yangu. Uko wapi Mungu? Uko wapi Yesu?
Uko wapi? Uko wapi?
Naam guys, kama ambavyo mmeona tumekuwa na wana Seronga, tumekuwa na wana Seronga Zion Dancers, eh? So mumeona kitu ambacho wamefanya, sio mimi nilikuwa nacheza. Sasa nyinyi wenyewe ndo mnasema kipaji kipo au hakipo. But mimi kama presenter Rioba fikiri kwamba kazi yangu guys, nimemalizia. Kazi yangu ni kutafuta kazi kama hizi na kisha kwamba nawasogezea, na for the progress of our channel na for the progress of our talents ni you guys, ni nyinyi mafans wangu wa MacMedia Kenya TV. So hapa niko na wana Seronga Zion Dancers, si ndio? So nataka zote tuseme jina letu la group yetu.
Sisi ni wana Seronga Zion Dancers.
Sisi ni wana Seronga
Zion Dancers.
Mpenzi mtazamaji wangu, nimeshangaa sana kipindi nasema Seronga, mwingine amefika Zion. We kidogo tu nijing'ate ulimi. Shukran sana guys. Nafikiri kwa leo tuweza kukomea hapo. Hakikisha kwamba mnaingia pale YouTube mnatufuatilia at MacMedia Kenya TV, Nurturing Talents. Mtandao wetu wa TikTok unatupata at MacMedia Kenya TV, na mtandao ule wa Facebook unatupata at MacMedia_Kenya. Mtandao wa X ambao ndio Twitter unatupata at MacMedia_KenyaTV. Guys, nashukuru sana. Bila nyinyi sisi hatupo, na bila sisi nyinyi hampo. Kama nisemavyo siku zote kwamba tenda wema nenda zako, maana siku zote wema hauozi. Shukran sana kwa kutazama hii video. Hakikisha kwamba una subscribe, una share, na like na una comment.
MacMedia Kenya TV, Nurturing Talents. Kwaheri, karibuni tena.